My fellow member, Bwana Dev, huwezi tuambia hapa ati wakati pesa inaongezwa ma MP, sisi wananchi hatutaumia because the first place sisi ndio tunatoa hiyo tax. So ikiwa pesa itaongezwa ma MPs, wewe mwananchi itabidi ununue hizi vitu more expensive. The way nimesikia hata kuanzia kesho unga itakuwa 300. So Mr. Speaker, mimi bila kudanganya, I'm the one nilikuwa champion wa kupigia Ruto mkono hapo, na nyinyi wenyewe mnajua mimi nilikuwa Ikolomani ambaye nilikuwa UDA, na I'm sorry, tuna ndugu zangu ambaye anaitwa Bwana Khalwale ambaye anatoka kwetu. Ukiwa kwetu ni kama hapo kwa Khalwale ni hapo. Alikimbishwa kwa matanga huko nyumbani akijaribu kuambia watu mambo ya tax. Why? Tuna wananchi wanaumia. The way mnaona saa hii mtu kwenda kununua hata tu unapata pesa wewe, vitu zinaongezwa but na wewe uongezwi mshahara. Unashindwa hii pesa utapata wapi ndio recover hapa mahali pesa ushuru umeongezwa. Juzi Labor Day hakuna pesa Ruto aliongeza watu, but ukiangalia vitu zimeongezwa. Mimi kama shabiki ambaye nilikuwa Ruto, nataka kumweleza ikiwa ni nchi anaenda, sisi wananchi wa Kenya hatutafurahia na yeye, na we are going to make sure 2027 kama anaenda hiyo njia. Kama Ruto anaenda hiyo njia, sisi watu tulikuwa tunafikiria Ruto ni hustler ambaye anaweza saidia mtu wa chini, but the way tunaona mwananchi ndio anakandamizwa, and hiyo tutakubali. Atajua nguvu ya mwananchi ni nini. Tutatoka wote na hakuna. Nataka kuambia Ruto, mimi nilimshabikia na nilimpigia kura. Mimi nataka kumwambia hivi, asituambie tuvae nguo ndio tuende maandamano, na hakuna maandamano mazuri ambayo lazima tupige hata gari mawe. Hiyo ndio maandamano mzuri, lakini tunataka kumwambia tuko tayari kuandamana mpaka hizi vitu tuone mwananchi wa chini ataangaliwa ama hataangaliwa. Nikimalizia, nataka kuambia Bwana Ruto, sisi hatukuwa wajinga, na wewe umetupata. Tulikuja tumepata Kibaki ameenda, tumekuja tukapata Moi ameenda, hata wewe utaenda. Hata tuliambiwa juzi huwezi maliza maybe miaka 5. Yote Mungu lakini ndio anajua, sio mimi. Kitu tunataka kumwambia a make sure chenye aliambia atatenga. Hii story nitatenga saa hii aongei. Saa hii ni kusema tu ushuru inaongezwa. Kutenga mama mboga na wana bodaboda hakuna. Mimi naumia kwa sababu gani? Nilipigia Ruto nikifikiria ni hustler ambaye anaweza saidia mtu. So nikimalizia nataka kusema tuta make sure tumesukuma hii gurudumu mpaka unga imerudi chini.
We, members. We, madam.